Watu wanakuweka na baadhi ya wachezaji, lakini hujai kuongea lolote. Watu wanasema mara PACOME, lakini hujai kusema lolote lile. Kwa nini? Na ni kweli PACOME alikuwa shemeji yetu.
PACOME ni rafiki yangu. Yes.
Ni ushikaji ambao umepitiliza.
Ni mshikaji wangu, yani ni rafiki tu. Yeah.
Kuna kipindi alishare picha ya binti yako Amini. So maswali yalikuwa mengi.
Yeah, ndio maana nasema ni rafiki yangu. Kwa hiyo alikuwa karibu na mimi, ndio maana aliamua kuposti mtoto, lakini sio kwamba ni mwanaume wangu. Yes.
Ni washikaji gani wa kike sasa hivi wakiona hii interview, wakiwa na hizi tabia hautakuwa nao kabisa?
Mwenye wivu, roho mbaya, mchoyo, mnafiki, asiyekuwa hata na hofu ya Mungu. Siwezi.
Mambo Careen?
Poa, mzima kipenzi?
Uko poa?
Niko poa.
By the way, wewe ni mwananchi, ndio maana umevaa shati la kiwananchi wananchi.
Yeah.
Mimi napenda the way jinsi ulivyo, ni mara pili nakwambia, uko so humble.
Asante.
Kwa nini uringi Careen lakini?
Hamna, ni kujipenda tu.
Wanawake wazuri wengi huwa wanavimba, lakini wewe kila mtu anakuzungumzia kwa mazuri.
Unajua inakuwaga ni hulka ya mtu eh? Kwa hiyo mi nahisi hiyo hulka sina. Yes.
Unafikiri kitu gani ambacho kinafanya umaintain uzuri wako licha ya kuwa watu wengi wanakuona, lakini kila siku uko vile vile na unazidi kuwa mzuri?
Ni matunzo.
Matunzo gani yako binafsi au ya mwenye jimbo?
Mwenye jimbo yangu binafsi ya.
Kwa nini huwa upendi kuweka mahusiano yako public? Licha ya kuwa tunaona tu romance nini na nini, lakini upendi kuweka mahusiano yako public.
Kwa sababu naona sio kitu cha muhimu sana au cha lazima sana. Kwa hiyo napenda tu watu wawe na focus na kazi zangu, lakini pia ikitokea siku nimejisikia nitaposti au nitamweka mtu wangu, yeah. Mtarajie lolote, hamna shida. Yeah.
Sawa. Watu wanasema kwani ni mwanaume namna gani ambaye unamhitaji? Kwa maana kila mwanaume ni ndoto ya kuona mwanamke kama wewe, mwenye sura, mrefu, mweupe, ana shape, ana nini. Unataka mwanaume namna gani?
Mi mwanaume nishampata, kwa hiyo sina haja tena kutafuta mwingine. Niliokuwepo naye ana vigezo vyote ambavyo nilikuwepo na vihitaji, kwa hiyo haina haja tena. Yeah.
Kumekuwa kuna romance nyingi, watu wanakuweka na baadhi ya wachezaji, lakini hujai kuongea lolote. Watu wanasema mara PACOME, lakini hujai kusema lolote lile. Kwa nini? Na ni kweli PACOME alikuwa shemeji yetu.
PACOME ni rafiki yangu. Yes.
Ni ushikaji ambao umepitiliza.
Ni mshikaji wangu, yani ni rafiki tu. Yeah.
Kuna kipindi alishare picha ya binti yako Amini. So maswali yalikuwa mengi.
Yeah, ndio maana nasema ni rafiki yangu, kwa hiyo alikuwa karibu na mimi, ndio maana aliamua kuposti mtoto, lakini sio kwamba ni mwanaume wangu. Yes.
Unawishi siku moja maybe uje kuolewa na msanii mwenzako ama mchezaji mpira, mtu maarufu mwenzako?
Unajua kuolewa ni Mungu akipanga eh? Lakini mimi nishakwambia tayari na mahusiano yangu, kwa hiyo akinioa huyu huyu sawa. Yes.
Mimi nakufahamu, lakini sijai kukuona ukiingia katika mikwaruzano na wanawake wenzako wa mijini. Kama ipo ni ya kimya kimya, lakini huwa huweki kwenye mitandao. Sijai kuona ukimchamba mtu mtandaoni. Malkia Careen huwa gombani na watu.
Unajua kitu ambacho wengi hawajui, mimi kwanza sipendi ugomvi. Kiukweli kabisa sipendi ugomvi, alafu sipendagi kwa sababu ni vitu, sipendi kufanya vitu ambavyo vinaniumiza. Kwa hiyo hata kama mtu mimi atanikera, nitamwambia direct, bwana ni hivi na hivi, kama ni kumpunguza nampunguza, sipendi stress. Ndio maana naona hamuoni chochote mitandaoni. Yeah.
Speak about ushikaji wako na Harmonize umepungua sasa hivi, hatuoni. What behind hiki kitu? Ushikaji kama umepungua, sio kama zamani.
Ushikaji wangu mimi na Hawa hujapungua. Tupo kawaida.
We.
Sema tu ni mitikasi yake anayofanya na mimi hatui karibu kwa sababu tupo tofauti. Yeah.
So kwa sababu iko na mahusiano na Posh Queen, maybe penzi limetaradadi, umeamua kujipunguza.
Hapana, Harmonize ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo hata akiwa na uhusiano, akiwa ni yani yule ni mshikaji, unajua maana mshikaji. Kwa hiyo yani sio sababu. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye una washikaji wengi wa ni mtu ambaye una washikaji wengi wa kiume?
Baadhi.
Kati ya washikaji wa kiume na washikaji wa kike, wapi ni bora?
Mimi kwanza naona watu walionizunguka ambao mimi nipo nao karibu kwa nyumbani ni wa kiume. Kwa hiyo mara sina wengi yani.
Ni kweli washikaji wa kike wanaongoza kwa snitch, yani mna snitchiana sana.
Sana. Sana.
Na pia wanakuwaga ni masnitch kwa mabebi zenu.
Sana, sana. Tena hapo naweka herufi kubwa sana. Yeah.
Wanajishobokesha hivi.
Wanakuaga, unajua sisi tuna wanawake waga sijui ni wivu, sijui ni nini, lakini wanawake tunaongoza kwa kutokupendana. Huo ni ukweli. Yeah. Kwa hiyo washikaji wa kiume ukiwa nao mimi nahisi is better. Labda ukawa na rafiki yako mmoja wa kike ambao unaweza ukamwambia vitu vyako nini, lakini usiwe na makundi ya wanawake. So fresh.
Unazungumziwa sana wanaume. Yaani ukisikia unatamani kuona mwanamke namna gani, utasikia kama Careen hivi, kwa sababu hata pia vitabu vya dini vinasema oa mwanamke mwema lakini awe mzuri ili usije ukamkimbia baadaye.
Nashukuru, nashukuru sana.
Okay, sawa. By the way, unaigiza. Ningetamani lini ungekuwa producer wa movie yako?
Kiukweli natamani, lakini kwa sasa hivi bado, nisiwe muongo. Unajua mimi sipendi kuwadanganya mashabiki zangu, lakini nitakuja soon. Ila sasa hivi wazingatie tu, mimi nitakuwa bado naigiza kwenye kampuni za watu wengine.
Kimfano, binti yako akawa kama wewe kwenye mitandao, unajihisi utakuwa mama ambaye unampa uhuru?
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe sina mambo mengi. Kwa hiyo najiona yani mimi ni role model wake, nahisi atakuwa zaidi.
Lakini challenges unazijua.
Zipo, lakini nitamuelekeza, ina maana mpaka anaenda kuwa kama mimi, ina maana kuna vitu lazima wanavijua. Yeah.
Tumalize na hili la mwisho. Ni washikaji gani wa kike sasa hivi wakiona hii interview, wakiwa na hizi tabia hautakuwa nao kabisa?
Mwenye wivu, roho mbaya, mchoyo, mnafiki, asiyekuwa hata na hofu ya Mungu, siwezi.
Wewe hofu ya Mungu unayo?